Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsilati al-anbiya alayhim salam na Sayyidina Musa alayhi salam, darsi namba 23. Tuliona vipi katika darsi yetu iliyopita Sayyidina Musa alayhi salam katoka kutoka Madian na mke wake, wanaenda ila Masr. Njiani wakapotea, na ilikuwa baridi kama nini, na ilikuwa kiza sana, subhanallah. Fa waliogopa na baridi na kiza kidogo. Sayyidina Musa alayhi salam kaona kwa mbali kama moto juu ya jabali, akamwambia mke wake, kaa hapa. Wanasema inno mke wake alikuwa mjamzito. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-Qasas, inni anastu nara la'alli atikum minha bikhabarin au jadwatin minan nari la'allakum tastalun. Yani kaa hapa ningoje, nitaenda nitaona. Anast yani naona moto, na anast yani kama moyo wake unipoa, kwa sababu alivyoona moto kajua kama kuna watu akid na atapata moto na wanaweza kupata yani joto ya ile moto, maana siku ilikuwa ya baridi. Fa la'allakum tastalun, yani mtapata kidogo joto ya maana baridi sana ilikuwa. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma ataha, kafika katika ile pahali anadhania yeye ino moto, lakini ilikuwa kitu cha ajabu kakiona. Katika ajabu ya picha ili Qur'an Karim wanisifu, subhanallah, ilikuwa sio moto, ilikuwa nur inatoka katika mti unayomba. Subhanallah, ule mti ulikuwa mti mkubwa sana, unatoka ndani yake nur kubwa sana, nur mpaka ile pahali yote ikawa inaonyesha nur, mpaka yeye alivyokuwa nyuma, yani mbali sana nje ya jabali, alikuwa anaiona kwa mbali hii nur. Fa Sayyidina Musa akashangaa, nur inatoka wapi? Kakaa anashangaa, akakaribia karibu ya ule mti. Ule mti anafikiria yeye ndo inatoka nuru pale. Akakaribia sana. Alivyofika pale alikuwa anatizama kitu gani huu, mti gani huu? Subhanallah. Falamma ataha, subhanallah, la ilaha illa Allah. Wa idha Allah subhanahu wa ta'ala anamwita katika min a'zam ile Allah subhanahu wa ta'ala kazungumza na Bani Adam. A'zam mazungumzo yanitokea baina Allah subhanahu wa ta'ala na Bani Adam. Haijafikia adhama hii ila mazungumzo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika al-Isra na al-Mi'raj. Falamma ataha nudiya min shati'i al-wadi al-aymani fi al-buq'ati al-mubaraka min ash-shajara ay ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin, fi surati al-Qasas. Na katika surati an-Naml, nudiya an burika man fi an-nari wa man hawlaha wa subhanallahi rabbil alamin, katika surati an-Naml. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala al-azim, Allah subhanahu wa ta'ala al-kabir. Katika sura Taha Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma ataha nudiya an ya Musa inni ana rabbuka fakhla' na'laik. Fakhla' na'laik yani vua viatu vyako. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, yuko katika wadi inaitwa Tuwa, katika jabali inaitwa Tur. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni waqim as-salata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kamfahamisha, kamwambia inni ana Allah la ilaha illa ana, Niabudu na aqim sala lidhikri, na qiyama litakuja. Subhanallah. Fa katika hii mawqif Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja hii mawqif, inatajwa katika sura Taha, inatajwa katika sura An-Naml, inatajwa katika sura Al-Qasas. Subhanallah. Alikuwa Sayyidina Musa alayhi salam katika wadi inaitwa Wadi Tuwa, na alikuwa kastaqbil alqibla, yuko yani uso wake katika alqibla, na mti huu mkubwa ulikuwa kwa kulia kwake. Subhanallah, kwa upande wa west algharb. Fallah subhanahu wa ta'ala kamuita katika hii wadi, Allah kaisema almuqaddas Tuwa. Kitu cha kwanza kamwambia vua viatu vyako. Kwa nini? Kwa sababu ya adhama ile pahali na karama ya ile pahali, subhanallah, na heshima ya ile na ihtiram katika ile pahali mubarak, na katika ile siku usiku ule mubarak. Wanasema kwa ile nuru ilivyokuwa sana mpaka Sayyidina Musa alayhi salam kaweka mkono wake katika macho yake kwa vile nuru ilivyokuwa kubwa na sana. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza Sayyidina Musa, na Allah anajua subhana, wama tilka biyaminika ya Musa, yani, kitu gani kiko katika kulia chako? Akataka Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumuonesha kudra yake, ino akitaka kusema kitu kun fayakun. Fa Sayyidina Musa akasema qala hiya asai atawakkau alaiha, atawakka alaiha, yani hii fimbo yangu na nikitembea naitegemea, wa ahushu biha ala ghanami, na inanisaidia kwa mbuzi zangu, naipeleka kulia au kushoto. Wali fiha maaribu ukhra, yani naitumia kwa vitu vingine. Hii katika sura Taha. Qala alqiha ya Musa, Allah subhanahu wa ta'ala kampa amri aitupe ile fimbo. Subhanallah. Fa Sayyidina Musa alayhi salam faalqaha faidha hiya hayatun tas'a, alivyoitupa ila ikageuka ile fimbo ikawa nyoka mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faidha hiya hayatun tas'a, na katika Surat Al-Qasas aya 29, wa an alqi asaka falamma raaha tahtazu kaannaha jan, yani nyoka mkubwa sana anatikishika na anatembea haraka sana sana kama jini. Subhanallah. Musa alayhi salam alivyoona hivi kaogopa sana, akakimbia. Subhanallah, alivyoona hiki vipi nyoka mkubwa sana, kakimbia ala tul, hata inu na yeye anakimbia hajatizama, hajageuka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawalla mudbiran, walla mudbiran, yani kakimbia, walam yuaqib. Subhanallah, lam yuaqib yani hajageuka. Allah subhanahu wa ta'ala akamwita, ya Musa iqbil, njoo usiogope, wala takhaf innaka min alaminin. Allahu akbar, katika Surat Al-Qasas aya 29. Allah subhanahu wa ta'ala akasema qala khudhha wala takhaf, katika Surat Taha aya 21, yani ichukue ile fimbo. Vipi ataishika Sayyidina Musa? Anaogopa. Vipi huyu yani nyoka mkubwa hivi atamshika vipi? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kamshushia amani na sakina, fa akaishika kwa mkia wake ikarudi fimbo. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati Taha aya 21, qala khudhha wala takhaf sanu'iduha siratuha alula, itarudi kama ilivyokuwa fimbo. Subhanallah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wasluk yadaka fi jaybik, wasluk yadaka fi jaybik, chukua mkono wako. Unaona nguo unaingiza katika, yani juu unaivaa vipi katika kichwa, sah? Manake ingiza mkono wako katika ile pahali, unaingiza kichwa chako katika nguo. Fa ile ukiingiza mkono wako pale, uifikishe mkono wako mpaka katika ibit, kwapa, uingize pale chini, kisha itoe. Subhanallah, ukiutoa mkono wako utatoka unang'ara kama jua, nur kubwa sana inatoka. Allahu akbar. Wadmum Yadaka ila janahika takhruju baydaa min ghairi su'in ayatan ukhra. Sura Taha aya 22. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema usluk yadaka fi jaybika takhruju baydaa min ghairi su'. Min ghairi su' yani inatoka mkono wako mweupe, una nuru kubwa, hauna chochote, ubaya wowote, hauna maradhi, hauna chochote. Na hii aya ingine muujiza, yani ingine. Na akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wadhmum ilayka janahaka min arrahb. Janahaka min arrahb, janah mabao ya bani Adam nini? Mkono yake. Yani ukihisi kwa hofu uweke mikono yako yote miwili, ukiyaweka yote miwili itashuka amana na tumanina. Subhanallah. Fa Allah akamwambia fadhanaka burhanani min rabbik, hizi muujiza mbili kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ile fimbo na mkono. Kwa nani? Ila Firaun innahu tagha. Sayyidina Musa alayhi salam kajua kama hii sasa kitu kikubwa sana, kazi ngumu sana, akaomba dua. Ndio hivyo naambiwa kama unaingilia katika kazi ngumu daima naomba Allah subhanahu wa ta'ala akusahilia. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanallah, hii dua ulama wanasema kaomba ya kama chochote maradhi za ndani zitoke na maradhi za nje zisahilike, kitu chochote cha ndani ya mwili na nje. Rabbi shrah li sadri ya ndani, wa yassir li amri za nje, wahlul uqdatan min lisani. Alikuwa nikwambieni Sayyidina Musa alayhi salam akizungumza kama nayo anasimama katika maneno kama ulimi wake unifunga, au wanasema alikuwa na tate au hurufu zingine zilikuwa hazitoki sawa sawa. Fa wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, Sura Taha aya 24. Subhanallah, min baadi ya hii dua alikuwa Sayyidina Musa akizungumza na watu na Firaun kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala na imani na da'wa, anakuwa fasaha, Allah anampa, anazungumza, Allah anamfungulia kila maneno na khairi, na akizungumza maneno kawaida ya dunia anarudi kama alivyokuwa. Subhanallah. Kisha Sayyidina Musa alayhi salam akaomba ya Allah kitu ya ndugu yake. Anasema Sayyida Aisha radhiallahu anha, a'dham shafaa, yani wasta kubwa katika tarikh. Alivyoulizwa Sayyida Aisha wasta gani kubwa, akasema hamna shafaa, hamna wasta kubwa kama wasta ya Sayyidina Musa ibn Imran kwa ndugu yake, kwa kaka yake, inno awe nabii. Allahu akbar! Oneni vipi anampenda ndugu yake. Yeye kawa nabii, akataka na ndugu yake pia awe nabii. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Allahu akbar! Kaomba ino ndugu yake awe nabii, kaomba ino awe naye. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Sayyidina Musa, qad utita su'laka ya Musa. Allahu akbar! Ya Rabbi, na sisi da'wa zetu zote Allah tuambie qad utita su'lak, kama vile Sayyidina Musa alivyoambiwa. Fa Allah akamwambia tuni kila kitu nikiomba na unikitaka tunakupa. Subhanallah. Fa ale Sayyidina Musa alayhi salam alikuwa wajih inda Allah, alikuwa yani Allah subhanahu wa ta'ala anampenda. Allah subhanahu wa ta'ala kasema an Sayyidina Musa, wa kana inda Allahi wajiha. Wajiha yani yule mtu anapendwa, anayo pahali, anayo cheo inda rabbil alamin. عند سورة الأحزاب آية 69، وكان عند الله وجيها. Sayyidina Musa alayhi salam akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, inni qataltu minhum nafsan, yani mimi naua mtu, faakhafu an yaktulun. Alqasas aya 33. Mimi naogopa nirudi na wao niliua mi kabla Masri, na naogopa waniue. Kisha Sayyidina Musa alayhi salam kasema, wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan farsilhu ma'i, fa anisaidie Harun na awe na mimi, asimame na mimi wakinidanganya. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, tunakupa ndugu yako atakuwa nabii na atakuwa na wewe, na hawawezi Firaun wala mtu yoyote anaweza kukuueni au kukufanyieni kitu chochote kibaya. Wanajalu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma antum waman ittaba'akum alghalibun, nendeni na hamtapata chochote kibaya. So Sayyidina Musa alayhi salam akatoka akaenda ila Masr, yeye na mke wake, akaonana na mamake na ndugu zake, akamchukua Harun, wanaenda ila Firaun. Wakafika katika palace ya Firaun. Walivyofika walikuwa hawaingizi mtu yoyote ila wale watu wakubwa wakubwa. Sayyidina Musa alayhi salam akamwambia, mimi rasul. Rasul walikuwa wanafahamu zamani kama rasul yani anakuja upande wa mfalme. Wakafikiria inno huyu rasul kutoka mfalme, fa wakamuingiza ala Firaun. Firaun akamjua Sayyidina Musa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja fi al-Quran al-Karim ayat nyingi, qala kalla fadhhaba biayatina inna ma'akum mustami'un, nendeni na hizi muujiza nilikupa na sisi tuko na nyinyi tunasikiliza. La ilaha illa Allah. Faatiya firauna faqula inna rasula rabbil alamin. Kisha kazi gani wapewe waifanye? Almuhim, kitu muhimu sio wa Masri, kitu muhimu wawatoe Bani Israil katika ile adhabu na dhulli na warudishe ila Falastine. An arsil maana Bani Israil, tunataka Bani Israil wote watoke na sie. Firaun akamjua Sayyidina Musa alayhi salam, akamwambia wewe ndo Musa? Akasema naam. Akaanza Firaun anamwambia qala awalam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin wafa'alta fi'lataka allati fa'alt. Akaanza sasa anamsimanga, anamwambia wewe, si sisi tunikulea na ukaishi kwetu miaka na bado juu yake ukafanya kile kitendo chako kile ulikifanya, yani ulimua Masri, wa anta min alkafirin. Subhanallah. Fa anaanza kumsimanga na anamnyanyasa, yani anamsema kama si tunakufanyia na tukufanyia na tukuweka na tunakulea. Subhanallah, watu wengi wanapenda kufanya hivi, yani maana haifai. Wana Firaun ndo anafanya hivi, anasema daima mimi nakulea, mimi nilikuweka, mimi nilikufanyia. Sayyidina Musa alayhi salam qala fa'altuha idhan wa ana min adh-dhalin, naye na'tarif mi kweli nilifanya. Fafarirtu minkum lamma khiftukum, nilikuogopeni nikakimbia. Fawahaba li rabbi hukman waj'alani min almursalin, aya 21 Surat An-Naml. Subhanallah. Thumma akamwambia Sayyidina Musa, akamjibu Firaun, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, yani wewe unakaa unanisabia kama nakulea na nini unanisimanga. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, inno wewe uninilea na mimi mtu mmoja aslan hujanilea ila kwa sababu mamangu kaogopa, kaniogopea inno wewe uniniue, na aslan wewe uninifanyia mimi neema moja, lakini watu wangapi uniwaadhib, Uniwaadhib Bani Israil wote, uniwadhil. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta Bani Israil. Ash-Shu'ara aya 22. Subhanallah, alikuwa anazungumza na Firaun kwa bila hofu. Watu wote walikuwa wanamuogopa Firaun, lakini alikuwa haogopi Sayyidina Musa. Subhanallah. Ndio anamwambia wewe unaniambia mimi nakufanyia, uninifanyia neema mimi, uninilea na watu wote wale uniwaadhibu, uniwaua, uniwadhalilisha. Subhanallah, uniwacha maabid. Firaun akaanza kuuliza wama rabbul alamin. Sayyidina Musa alayhi salam kasema qala rabbi samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Sayyidina Musa alikuwa anazungumza, hazungumzii basi kwa Firaun, na anazungumza na watu wote pale, yani anawatizama watu wote, so basi ya Firaun haya mazungumzo, walakini ya wale watu wote walikuwa pale. Firaun akasema, akawaambia wale watu, ala tastami'un, naona anasema nini huyu? Qal Sayyidina Musa rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin, baba Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu wenu na Mungu wa baba zenu. Subhanallah. Fa Firaun akasema inna rasulukum alladhi ursila ilaykum la majnun, huyu Nabii huyu aslan mwenda wazimu. Sayyidina Musa wala haja ihtama, hajamwambia mimi sio mwenda wazimu nini nini, la. Akamalizia maneno yake akasema rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma in kuntum taqilun. Sayyidina Musa akaanza kuambia kwa ile vitu Firaun hawezi kufanya, hawezi kufanya samawat, mbingu, al-ard hawezi kufanya, mashariki, magharibi. Subhanallah. Fa Firaun akaanza kuogopa, naona sasa wale watu wanamsikiliza Sayyidina Musa. Akaanza kuambia la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin, mimi nitakufunga kama unayo Mungu ghair, yani Mungu sio mimi. A'udhu billah. Angalieni vipi mutakabbir anajiona. Qal awalau ji'tuka bi shay'in mubin, yani nitakuletea mimi dalili sasa hivi. Sasa Firaun akabadilisha maneno, akamuuliza Sayyidina Musa, fama balu alquruni alula, yani wale watu wa zamani mbona hawajamwabudu Allah? Sayyidina Musa kajibu akasema ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, yani hawa watu wao adhabu yao na thawabu yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hasahau, subhanallah, wala haitapotea kwake, subhanallah. Na usibadilishe mazungumzo yetu kuniletea ya wale watu wa zamani, sisi tuko na wewe, subhanallah. Ila Sayyidina Musa alayhi salam akatupa fimbo yake, faalqa asahu faidha hiya thubanun mubin wanaza yadahu faidha hiya baydaun linnadhirin, akaingiza mkono wake ukatoka mweupe, na alivyotupa fimbo ukawa nyoka mkubwa. Muujiza kubwa, wale watu wote wakashangaa na Firaun mwenyewe kashangaa, subhanallah. Lakini Firaun akaanza ala tul, akajibabaisha, akaanza kusema inna hadha la sahirun alim, huyu mchawi mkubwa, yuridu an yukhrijukum min ardikum, anataka kukutoeni katika ardhi yenu. Hii si tunaujua uchawi, si katika nchi ya uchawi. Wa ahli Masr walikuwa wanajua uchawi, unaona ufahamu uchawi vizuri. Faya Firaun anasema hii ardhi ya uchawi na si tunajua uchawi, huyu anafanya yote, anataka kuwachukua Bani Israila watoe kwa hizi mambo ya uchawi. Qala ajitana litakhrijana min ardina bisihrika ya Musa, unikuja unataka kututoa katika ardhi yetu kwa uchawi wako ya Musa. Falanatiyannaka bisihrin mithluhu, yani sisi tunayo uchawi pia, tutakuletea na uchawi, tujalie siku moja sisi na nyie tutasimama na utakuja wewe na sisi na watu wote watakuja. Sayyidina Musa alayhi salam fursa kapata, yeye anataka watu wote wakutane na watu wote waje. Akasema mau'idukum yawma zina, yani siku ya sikukuu, watu wote, kijiji kizima, mji mzima unatoka. Waniyuhshara nnasu duha, time ya duha. Sayyidina Musa alayhi salam kafika ile siku, akaenda kabla kutoka kwa watu, akaonana na wale wachawi. Walikuwa wachawi 40. Angalieni, wachawi wa 40 wanakuja. Sayyidina Musa akawaambia, qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitukum biadhab waqad khaba man iftara. Kawaambia wailukum, yani msidanganyi kwa Allah, msiseme maneno ala Allah subhanahu wa ta'ala, msiseme uongo, Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni adhab kubwa. Waqad khaba man iftara, na yule mtu anadanganya Allah subhanahu wa ta'ala atamshusha na atamjalia adhabu kubwa. Alan Sayyidina Musa kakutana na hawa wachawi 40. Alikuwa Firaun kawachagua hawa na wao watoto wadogo wanajifundisha uchawi toka wadogo, yani waniishi maisha yao yote katika uchawi, wakawa hawa wakubwa wa wachawi katika Masri yote. Sayyidina Musa kawahadid, subhanallah, wale wachawi wakakutana bila Firaun kujua, wakaanza kuzungumza polepole. Katika sura Taha aya 61, fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa, wanazungumza polepole na wakaanza wanasema tunajua kama hii kazi yetu yote uongo kwa uongo, na tunajua kama kazi yetu hii uchawi, na akiwa huyu kweli nabii na yeye kashatuhadith, itakuwa musiba kwetu, fa itakuwa adhabu itashuka. Baada walivyozungumza wakasema bora tuende kwa Firaun tumuulize tutapata nini. Wakaenda kwa Firaun, Qalu inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin, aya Surat Al-A'raf aya 113. Firaun akajibu akasema, naam wa innakum lamina almuqarrabin, yani sisi tutapata mali na tutapata kitu kikubwa tukiwa sisi tunimshinda Musa. Firaun akamwambia, na nyie sio basi mtapata mazawadi na mali na vitu, walakin mtakuwa nyinyi katika watu wangu wale wa karibu sana. Wakapata tamaa, subhanallah. Fa hawa wachawi walivyotoka kwa watu wakasema an Sayyidina Musa na Harun, inna hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakuma min ardikum bisihrihima wayadhhaba bitariqatikum almuthla. Hawa wawili wachawi wawili wanataka kukutoeni katika ardhi yenu kwa uchawi wao. Subhanallah, wakaanza kuzungumza baina yao hawa wachawi kama wapatani kabisa, wasifanye ikhtilaf baina yao na wawe neno yao yote moja, yani wawe pamoja. Subhanallah. Alan nataka kama unaona alan wachawi wako 40 wanisimama, faajma'u kaidakum thumma tusaffan, yani tuwe maneno yetu pamoja na tusimame wote pamoja. Kisha wakasema waqad aflaha alyawma man ista'la. Subhanallah, mashhad kubwa, wachawi 40 wanisimama. Sayyidina Musa alayhi salam yeye peke yake kasimama mukabili yao, na Harun alayhi salam yuko nyuma yake, na umma ya watu wanatizama, na Firaun yuko na kama vita. Tutaona katika darsi inakuja insha Allah itatokea nini. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, salatan tuhassinu biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfa'u biha al-mashaq wa tamla'u minha al-afaq, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, salatan daimatan min yawmi khalaqta ad-dunya ila yawmi at-talaq, واسترنا بين يديك يا عزيز يا خلاق. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.